Na mtazamaji wa Global TV Online, baada ya kusambaa kwa taarifa za kifo cha Teddy Hollo Mapunda, mjasiriamali maarufu na mdau mkubwa wa vyombo vya habari, ambaye pia ni mkurugenzi wa Service and Montage Limited, ambaye alifariki dunia usiku wa kuamkia Mei 5 mwaka huu baada ya kuugua ghafla alipokuwa akipata futari na wenzake katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam na kukimbizwa katika hospitali ya Aga Khan kwa ajili ya matibabu. Wadau mbalimbali nchini wakiwemo viongozi wa serikali, wadau wa michezo na burudani pamoja na wasanii wameeleza kusikitishwa na kifo chake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram wa mwanzilishi na mkurugenzi wa EFM na TVE Tanzania ambaye pia ni mdau mkubwa wa burudani Francis Caesar Majizo ameposti picha aliyopiga na Teddy enzi za uhai wake na kuandika: "Kifo cha dada yangu Teddy Mapunda ni msiba mkubwa sana kwangu na kwa tasnia yetu. Jambo moja limenitafakarisha sana. Tangu nifunge ndoa, DP yangu ya WhatsApp ilikuwa ni picha yangu ya harusi. Ni juzi tu nikaamua kuibadilisha. Wenye namba yangu wanajua. Nikamweka dada yangu Teddy. Juzi Jumatatu, Teddy aliniuliza kwa nini nimemweka. Yaani nimeondoa picha ya mke wangu nikamweka yeye. Akauliza, au nakufa? Tukacheka kwa utani. Leo naambiwa ameondoka. Kwa ufupi, nimepoteza dada, rafiki na mshirika mwingine wa kweli katika kazi. Pumzika kwa amani dada yangu, hadi tutakapoonana tena." Akaandika hashtag RIP Teddy Mapunda. Lakini baada ya Majizo kuposti hivyo, watu mbalimbali wakawa wana comment, akiwemo mdau mkubwa wa burudani Bongo Petit Mani wa Kuache ambaye aliandika pole sana mkuu, hashtag RIP. Msanii wa nyimbo za Injili Bongo Goodluck Gozbert aliandika pole sana, Yesu akufanyie faraja kwako na kwa familia nzima. Mwanamitindo maarufu nchini Flaviana Matata ameandika inasikitisha sana kwa kweli, Mungu amweke mahala pema. Naye Hamisi Kigwangalla ambaye ni mbunge wa Nzega Vijijini na amewahi kuwa waziri wa maliasili na utalii hapa nchini aliweka comment moja tu akaandika da na kisha kuachia kiemoji ambacho kinaonyesha kwamba anasikitishwa na kile ambacho kimetokea. Kwa wale ambao hawamjui Teddy Mapunda wanaweza wakawa wanajiuliza kwa nini kifo chake kimewaibua watu mbalimbali maarufu nchini. Teddy Mapunda amejipatia umaarufu mkubwa kutokana na kupamba kwenye dhifa mbalimbali za kitaifa. Ndiye aliyepamba uwanja wa Uhuru na Chato siku ya msiba wa aliyekuwa rais wa awamu ya 5 Dr. John Magufuli. Teddy pia ni mjumbe wa kamati ya Saidia Taifa Stars Ishinde. Amekuwa mstari wa mbele kuhamasisha wadau wa michezo kuichangia na kufanikisha ushindi wa timu ya taifa Taifa Stars katika michuano mbalimbali ya kimataifa. Kwa niaba ya uongozi wa Global Group tunatoa pole kwa familia ya Teddy Mapunda. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mtazamaji, nikusihi sana uendelee kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Katika YouTube channel yetu tutaendelea kukuletea taarifa mbalimbali kuhusu msiba huu. Langu jina ni Felista Masaya na nikutakie wakati mwema.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.